فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swala nyingine linasema mwanamke huyu anasema ana tatizo linafikia miaka 3 sasa, kwamba akipata ada yake inamjia kwa wingi sana muda wa siku 6, lakini siku 3 za mwanzo inakuwa ni nyingi kiasi kwamba inampelekea damu yake kupungua sana mpaka inafikia anasema 5. Kwa hivyo anasema katika mwezi wa Ramadhani, yani ikimjia mwanzo, basi zile siku za kubakia anakuwa anafunga kwa shida, inapelekea wakati mwingine anaanguka. Kwa hivyo swala lake, je, inamjuzia kutumia dawa za kuzuia damu ya mwezi huo mmoja tu ili aweze kufunga na kufanya ibada zake? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu wanasema mwanamke kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia badala katika funga Ramadhani anapokuwa anazuilika kufunga kwa ajili ya hedhi au nifasi, basi kawekewa badala kwamba alipe siku nyinginezo. Wanasema hakuna dharura ya kwamba atumie dawa za kuzuia hedhi, tofauti kwa mfano na ibada ya hija ambayo inakuwa ni katika mwaka inakuwa mara moja na katika muda maalum, miezi maalum na siku maalum. Kwa hivyo mwanamke anachelea, huenda ikampita na huenda akakimbiwa na wenziwe, hawezi kumsubiri mpaka akatimiza yale ambayo hayakuyatimiza kwa mfano. Kwa hivyo ipo ruhusa, pamoja na kwamba wengine hata katika hija hawatoi ruhusa hiyo kwa kuzingatia kwamba hivi vidonge vya kuzuia hedhi vinaleta madhara makubwa ya kiseha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia hii damu ni kutoka katika kila muda maalumu kwa mwanamke, ni maumbile ambayo ndiyo ambayo yamo katika siha ya mwanamke. Kwa hivyo akizuia isitoke inaweza kumletea matatizo ya kisiha na vile vile matatizo ya kiibada, kwa vile baadaye inaweza kuparaganyika, siku zake zikawa hazijui, inatoka kwa wingi, inachelewa kumalizika, inatoka kabla ya muda au haikatiki. Kwa hivyo inakuwa hata ibada zake zinaathirika, hajui kama sasa hivi yumo katika hedhi au hayumo katika hedhi. Wanawake wengi wanapata matatizo haya wanapotumia hizi dawa. Kwa ajili hiyo wanasema wenye ilmu kama Samahat Mufti mkuu wa Omani Sheikh Ahmed Al-Khalili katika fatwa zake yeye anasema naam, hakuna dharura ya mwanamke kutumia vidonge vya kuzuia hedhi kwa ajili ya Ramadhani kutokana na madhara makubwa yaliyokuwemo katika vidonge hivi kama tulivyotangulia kusema. Kwa hivyo mwanamke huyu anatakiwa kama anashindwa kufunga kwa sababu damu imemtoka kwa wingi, basi inakuwa hukumu yake hukumu ya mgonjwa. Asipoweza anaweza kula, halafu atalipa siku nyinginezo. La kutumia dawa kwa ajili ya kwamba afunge mwezi mzima na kufanya ibada, maulama wanasema hakuna dharura hiyo, kwa kutokana na madhara mengi ambayo yanaweza kumkuta, na bila shaka kuondoa madhara kunatangulizwa kuliko kuleta manufaa. Na kama tulivyosema, hapana dharura kwa ibada ya Ramadhani, ipo badala, nayo ni kufunga baadaye siku ambazo zimempita. Wallahu a'lam.